Tegua mabomu haya saba kabla hayajakulipukia. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kuna watu umewaruhusu wawe sehemu ya maisha yako kukupotezea muda tu. Haya ni mabomu yaliyokujeruhi kiuchumi, kimapenzi, kisiasa, kidini na kijamii. Kwa kweli haya mabomu ni watu wasio na faida yoyote ile. Hawajawahi kukupa hela, wala hawajawahi kukupa mchongo wa hela. Hata ukipata shida ukiwafuata siku zote hawana msaada. Hawajawahi kukupa ushauri wowote wa kimaisha. Hawajawahi kununua kitu kwako. Hawajawahi kukutambulisha kwa mtu yeyote wa zaidi ya kusema vibaya na kukuharibia mambo yako. Hawajawahi kukutia moyo katika jambo lolote zaidi ya kukukatisha tamaa tu. Wanakupa changamoto za kimatumizi badala ya changamoto za utafutaji. Wanakugharimu kwenye maisha yako bila sababu yoyote. Wamechangia mkwamo wako. Fanya upembuzi yakinifu kuyajua mabomu uliojivika uyalipue kabla hayajakulipukia tena. Mabomu yenyewe ni haya hapa. Bomu la kwanza, waogopa hoja. Bomu hili linajumuisha watu wanaoshambulia utu wako badala ya hoja unazozitoa. Ukihoji jambo lako utasikia we si tunakujua. Sasa na wewe utatuambia nini? Utasikia nilikuwa na kuamini sana, profesa mzima unakuwa hivyo. Sasa mimi kuhoji wizi wako vinahusiana vipi na uprofesa wangu? Watu wa namna hiyo wakianza kuongea tu ondoka zako. Na kama ni kwenye simu kata simu. Kama ni kwenye WhatsApp group usijibu, ukijibu watakuvua nguo. Watakutangaza hadi mlivyokuwa mnashinda njaa utotoni na wakati mambo yanabadilika. Hata Yesu walisema wewe si mtoto wa fundi seremala, wakamuua. Waliongozwa na historia ya umaskini wa familia ya Yesu badala ya kuongozwa na uwezo mkubwa aliokuwa nao. Watu wanaoshughulika na historia mbaya ya mtu na wakati mambo yanabadilika ni mabomu hatari. Yategue kabla hayajakulipukia. Kama ni hani wako, mkipishana anakumbuka makosa yote ya nyuma, hata kama mlishayamaliza mlipue. Watu wa namna hii ni wagonjwa wa akili hata kama wanavaa vizuri. Siku hizi vichaa sio mpaka waokote makopo. Kikubwa unatakiwa kujua kichaa hakiponi, kichaa kinatulia. Bomu la pili, wakosoaji uchwara. Bomu hili linajumuisha wale watu wanakukosoa kila unachokifanya kwa lengo la kukudidimiza badala ya kukuinua. Anayekukosoa ili kukuinua ataanza na kukusifia na baada ya hapo atakupa na mbadala. Hatukani wala kubeza. Kila binadamu anahitaji sifa njema. Sifa njema ni hamasa ya kutenda zaidi. Sasa haya mabomu ninayoyazungumzia hapa ni yale yanayojua kukosoa kwa kutukana. Hayaonagi mema ya mtu labda mpaka afe. Hata ufanye vizuri kivipi watakuponda tu. Hawa ni sumu. Usiwachekee hata kidogo. Wanavunjaga moyo wajinga hawa. Usijaribu hata kuwaomba ushauri kama unajipenda. Utakata tamaa. Utasikia hauwezi kufanikiwa. Wengi wameshindwa, utakuwa wewe. Haya mabomu hayaonagi juhudi za watu. Kuna bomu moja baada ya kusoma makala yetu ya Karagwe Empire lilisema hii makala imejaa makosa mengi. Nilipoliomba linitajia hayo makosa nisahihishe, likanipotea mpaka leo. Sasa unadhani nia ya hilo bomu lilikuwa ni nini? Ningelisikiliza na kulitilia manan, ile makala isingetoka. Mabomu ya namna hii yamewavunja mioyo watu wengi wakashindwa kuthubutu kabisa. Ndiyo maana huwa nawaambia watu ukifanya jambo, watu 9 wakifurahi, mmoja akiponda, gonga cheers kwa ushindi halafu songa mbele zaidi.
Sasa kuna mtu anakatishwa tamaa na mtu mmoja, anarudi nyuma na wakati watu 9 walikuwa nyuma yake. Anapondwa Mungu sembuse wewe Henrico. Mwingine utasikia umeona mwanaume wake. Ndo mwanaume gani sasa yule? Utasikia yule dada ni mzuri, tatizo miguu. Umejenga nyumba nzuri, tatizo madirisha ni madogo, kwa hiyo ni bomoe. Kwa kweli hawa niseme tu ni watu wenye roho mbaya. Huamini kuwa kila kitu kizuri kinatakiwa kitokee kwao tu. Ukipata wananuna, ukikosa wanatabasamu. Wao hata wasikie jambo zuri au kubwa kiasi gani la mtu mwingine, wao hujifanya kuliona kama la kawaida tu. Utasikia mbona wapo wengi waliofikia hapo. Mambo ya kupita hayo, cha muhimu uzima bwana, mafanikio ya watu hayanihusu bwana. Bomu la tatu, wajuaji pasipo kujua. Hawa wanapenda kusikia ukweli lakini sio kuambiwa ukweli. Ukiwaambia ukweli wanakushambulia, wao wanajua kila kitu, akina know it all. Wanapenda kukutawala na kutaka ufanye wao wanavyotaka, na wala hawahitaji kurekebishwa au kukosolewa. Wanaamini wao ni bora kuliko watu wote. Ndio wale wakiendesha gari kila dereva anayewapita lazima wamtukane kwamba anaendesha vibaya. Akipita boda wanatukana. Akikatiza mwenda kwa miguu wanafyonza. Hata wakikutana na ng'ombe ni kufyonza tu. Yaani gari lote ni yeye na mafyonzo. Huu ni ugonjwa pia. Magonjwa yako mengi. Ukishaona watu wote ni wajinga, basi wewe ndo mjinga nambari 1. Bomu la nne, akina fikra finyu. Hili bomu limejumuisha watu wenye mawazo hasi. Kamwe huwezi kupokea neno la hamasa kutoka kwao. Watapuuza kila wazo jema ulilonalo na ikitokea wakakusaidia, basi ni kukuonyesha jinsi utakavyoshindwa mbeleni. Ni watu wanaowaza mambo hasi tu na kuzungumza hasi. Hakuna kizuri kwenye macho yao. Ni watu wanaofurahishwa na habari mbaya tu, habari za jamaa zao walioshindwa. Haya ni mabomu, usipoyategua yatakufanya na wewe uwe na mawazo hasi. Watakufanya uanze kuwaona watu wengine pia ni hasi. Kila kitu utakiona hasi. Ni watu wanaoamini katika udogo. Hawaamini kama wanaweza kuwa na biashara kubwa. Hawaamini kama wanaweza kufika mbali. Bomu la tano, akina changu changu chako chetu. Hawa ukiwa na hela wanakuwa rafiki zako. Ukiishiwa wanaishia, wanakukwepa. Wanataka kufaidika na vyako huku vya kwao huvioni. Wanajijali wao tu na hawajali wengine. Wanaangalia kitu kitakachowanufaisha wao tu bila kuangalia kama kina madhara kwa wengine. Watu kama hawa wanapenda kupokea tu, hawapendi kutoa. Bomu la sita ni wakina hasira za mukizi. Hawa watu jambo dogo tu wanawaka na kuzira. Hawa ni kama jongo. Ukimgusa mijikunja. Hawa nao ni wagonjwa. Hasira kama zote, wao kila kitu ni kupanic tu. Ukiwa nao utapoteza muda kuwabembeleza, na wakati dunia hii sio ya kubembeleza mtu. Lakini pia hawachelewi kuanzisha ugomvi. Watakuingiza pabaya. Hawa ikiwezekana walipue hata leo. Bomu la saba na la mwisho, walioumizwa bila kupona. Hili ni kundi la watu walioumizwa na mapenzi, umaskini, manyanyaso, ajira na mioyo yao bado haijapona vizuri. Hawa mazungumzo yao yamejaa vitisho tu. Ukiwasikiliza sana utapotea. Mwanamke aliyeumizwa na mapenzi atakwambia wanaume wote ni mbwa, kwa sababu tu mwanaume wake alikuwa mbwa akamng'ata. Mwanaume aliyeng'atwa atakwambia siku hizi hakuna mwanamke wa kuoa. Wote ni washenzi tu kwa sababu mwanamke wake alikuwa ni mshenzi.
Aliyeumizwa na biashara atakwambia biashara hazilipi kwa sababu yeye alifanya biashara akafilisika. Aliyefukuzwa kazi atakwambia siku hizi hakuna kazi za maana, kwa sababu amesoma vizuri akakosa kazi ya maana. Aliyeumizwa na umaskini akapata maisha ya kubadilisha mboga, huamini watu waliomzunguka wanamchukia na kumwonea wivu kwa sababu amewazidi. Hata tembea yake ni kama mtu aliyetoka kucheza mpira. Amechoka. Ana swaga za kilemavu lemavu hivi, anaamini ameshayamaliza maisha. Mliobaki mnacheza tu. Hawa wana tabia kama za mtoto wa mwisho aliyekulia kwenye umaskini akapata ahueni. Atawadharau wakubwa zake kwamba ni wavivu. Haya ni madhara ya kukosa lishe bora utotoni. Inaathiri mpaka ukubwani. Haya bwana, sisi tumemaliza. Jipatie vitabu 10 kwa shilingi 50,000 tu soft copy au 100,000 kwa hard copy. Soft copy piga 0753 665484 na hard copy piga 0753 690907. Cheers. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.